Huyu mwanamke sio mama yenyu, acha niwaambie. Huyu sio mama yenyu. Aliua baba yenyu na akaua mama yenyu. Huyu mwanamke huyu.
Walinifukuza ni
Kwanza nasikia mauchungu sana, nasikia
Auntie. Mimi naweza kupiga piga tu sasa makofi hata.
Tafadhali usifanye hivyo.
Watoto gani anaongelea hapa kwanza?
Kaa laana gani? Unataka niroge. Si ulikuwa unataka kuniona siku kufa. Niroge.
Wazazi wote kwa
Ulitaka kuniua kufanikiwa, niue. Niue nifuate babangu na mamangu. Uliua ndugu yangu mdogo. Niue pia mimi niwafuate huko.
Wewe ni
Tulia, ona, tulia kwanza. Tulia, ona. Haya, sawa, sawa. Sawa, acha tuongee. Acha tuongee.
Wewe ni nani? Huyu Huyu ni nani?
Wewe ni nani?
Na mnafanya anafanya nini kwa nyumba yangu?
Sungoje kwanza.
Usijaribu kuniita hivyo. Yaani all along mimi nakutetea. Mimi nakutetea. Hata sister yangu akaniambia, hebu nyamaza wewe.
Tulia kwanza. Utamuumiza. Unamuumiza. Unamuumiza, tulia kwanza.
Wewe ni nani?
Na maisha ndio mnakuja kuniharibia life yangu bro.
Bro, mimi
Unajua hii nyumba nimekaa. Unajua niko na wishes ngapi nafaa kufanya kwa nyumba bro.
Na utatoka uende. Utabaki bure.
Nisaidie nini yako? Nisaidie password yako.
Man, so hii ndo raha yenu, si ndio?
Ah, nisaidie tu password yako. Nataka kuangalia kama kuna mtu mwenye mwingine huwa anaingia.
Sasa unaangalia ushaharibu kile kitu, mnaangalia nini bro?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa daktari ametuambia kwamba anatuletea madhe, amefika hapa, ako hapa na tunataka tuzungumze na yeye kidogo ili tujue vile maneno inaenda hapa. Ya madhe, uko aje?
Niko mzuri.
Asante kufika. Jana hatukumaliza vizuri kwa maneno ambayo tulikuwa tunazungumza. Ulitoka ukiwa na hasira zako. Lakini tumeona ni vizuri tukurudishe tena tuweze kuzungumza mambo kama imeshafanyika madhe. Solution inatokanga kwa maneno ya kuongea tu na watu wanasuluhisha. So tumekurudisha hapa tuzungumze kwa utaratibu tu bila matusi, bila kupigana, tafadhali.
Hata mi sina maneno. Lakini huyu ni nani mmeleta tena?
Huyu ni nani unanijua?
Charity. Charity.
Unauliza huyu ni Nikufukuza aje na wewe uliua ndugu yangu na nimefika vile unaniona nimefika hivi.
Si wewe ndio mlinifukuza nyumbani? Alafu kufika na wewe umefikaje hapa kwanza? Nani amekuleta?
Nimefika vile unaniona hivi.
Hapana, sitawezana na wewe Charity.
Utaniwezana na mimi aje?
Sitawezana na wewe.
Na uliua ndugu yangu kwanza.
Nilimuua wapi?
Ulimuua.
Nilimuua wapi?
Unajua chenye ulifanya.
Uliniona? Hautaniita mchawi. Na unanijua vizuri sana Charity.
Wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi, wewe ni mchawi.
Unanijua vizuri sana Charity.
Jaribu kuniletea.
Unanijua vizuri sana.
Kwanza angalia tumefanya watoto wetu.
Eh? Angalia venye umeniharibia familia.
Sijaharibu familia.
Yaani nyinyi hizi vitu zote, hizi vitu zote.
Aliua mama yenu. Huyu aliua mama yenu. Aliua mama yenu.
Nani amewaintroduce kwa nini?
Aliua mama yenu. Acha niwaambie, aliua mama yenu huyu mwanamke huyu.
Nani amewaintroduce kwa Charity?
Tulia.
Siwezi tulia.
Nani amewaintroduce?
Siwezi tulia.
Hautaharibu hapa.
Ana bado anatuita watoto wake.
Niko na mauchungu sana wewe.
Charity, ile kukuchapa nitakuchapa.
Niko na mauchungu sana.
Hautaniamini.
Uwe ndugu yangu alafu utoroke.
Hautaamini.
Utoroke na watoto wetu.
Nani?
Angalia vile wamekuja wakiwa wote.
Nani ameleta huyu mwanamke hapa?
Mwanamke namna gani?
Hata ningejua yuko hapa singekuja.
Wewe ndio mwanamke. Ulitoroka na watoto wetu hao wawili.
Singekuja.
Tafadhali, tafadhali kati mtu
Justin, huyu mwanamke sio mama yenyu. Acha niwaambie.
Mimi ndio mama yenu.
Mama nani?
Huyu sio mama yenyu.
Mimi ndio mama yenu.
Mama nani?
Aliua baba yenyu na akaua mama yenyu.
Mama nani?
Huyu mwanamke huyu.
Wale niliwaambia walinifukuza ni hawa.
Kwanza nasikia mauchungu sana, nasikia hata kumpiga.
Eh? Ni hawa.
Nasikia
Auntie, achana naye.
Mimi naweza nikakuua.
Achana naye.
Nani madhe, tafadhali.
Aliua baba yenyu. Niko na mauchungu sana wewe.
Ile hasira niko nayo na hawa mama.
Hizi vitu zote ni wewe ndio umeleta.
Nini yenye uko unapewa?
Ile hasira niko nayo na nyinyi.
Ona, tujaribu kupatia Binai na daktari ambapo time wajaribu kutusaidia.
Mnaninyang'anya mpaka mali yote.
Hakuna, niko na hasira na yeye sana.
Tusifight, tunafanya hizi tutakuwa refu, tukue mafupi tumalizane kwanza.
Charity, tunajua ni uchungu, tunajua ni uchungu, lakini wacha tuongee.
Acha niwaambie, unaona huyu mwanamke alichukua watoto wawili akatoroka nao. Akaua ndugu yangu, akaua mpaka bibi yake. Yeye ni mwanamke wa pili. Unaona? Akafanyia watoto uchawi wakaamini kuwa ni yeye. Yeye ndio mama yao. Ili hali ameua mama yao na baba yao. Kwanza alitangulia akaua ndugu yao mdogo. Alikuwa amefuatisha Justin. Justin, nasikia wewe ungekuwa hai saa hii.
Tafadhali.
Nashangaa nini yenye ndugu yangu hakuwahi mfanyia.
Hivyo ndo walinisingizia mpaka nikatolewa, nikaenda nikanunua land.
Hakuna cha kukuzingizia. Hakuna cha kukusingizia.
Hivyo niliuza shamba ndio juu mlikuwa mnanipiga vita.
Ukauza shamba, ukauza shamba ya ndugu yangu. Mbona?
Nika rescue hao watoto.
Ilikuwa yako yenye ulikuwa unauza.
Bila mimi si hata hao wangekufa venye wazazi wao.
Na mbona ulikuwa unataka kuua?
Bila mimi si wangekufa.
Ehe, umeongea vizuri.
Tungekufa venye ulikuwa na plan kuniua. Ulikuwa na plan kuniua.
Umejisemea mwenyewe umejisemea mwenyewe.
Huyu ndio mchawi.
Acha nisiongee.
Alitaka kuua pia huyu.
Huyu ndio mchawi.
Acha nisiongee.
Umesikia vile amesema mwenyewe?
Huyu ndio mchawi namba moja.
Acha nisiongee.
Huyu ni degree diploma ndiye amebakia kupata ya uchawi.
Umesikia mwenyewe?
Ni mchawi mwenyewe namba 1.
Tafadhali.
Usimuone hivi.
Tafadhali.
Eh?
Sasa ndio nilikuwa nasema nani madhe.
Sasa amekuja kuwa poison akili ndio watoto wangu wanichukie.
Hakuna cha kupoison. Hakuna cha kupoison.
Hakuna mtoto wako. Mtoto wako hayuko hapa.
Wasinitake.
Mtoto wako uende mtafute huko kwenye alikuwa.
Na mimi ndio nimewazaa, hata yeye mwenyewe anajua hao ni watoto wangu.
Hakuna mtoto wako hapa. Hakuna mtoto wako hapa.
Mai enda nyumbani. Justin.
Hakuna mtoto wako hapa.
Mimi nani
Umepoisoniwa.
Na hata mimi ukinikaribia naweza kunyonga hata nikuue wewe
watoto wako? Nani?
Mimi
mwanamke wewe.
Nani?
nimekulea uwezi.
Justin, tafadhali, tafadhali bro.
Nani? Nani?
Usiweke hasira.
Aliua mama yenyu huyu.
Nani?
Huyu anapoison watoto, angalia venye watoto hata wanijui.
Msimkaribie hata msimkaribie.
Ni heshima yako na daktari.
Kanya mama asituite mama. Amini watoto wake.
Ni heshima yako na daktari.
Kwanza nimesikia.
Huyu Huyu ndanyonga na mkono wangu niue.
Leta msichana yake ili wewe umuoe. Ulishamuoa?
Si alimuoa, alikuwa anaishi na yeye.
Nani alikuambia?
Huyo mwanamke mpaka saa hii.
Na hizo ulitoa wapi? Ulitoa wapi kama si udaku? Nani alikuambia?
Udaku namna gani?
Nani alikuambia?
Kwa hivyo ni ukweli.
Nani alimwambia?
Kwa hivyo ni ukweli.
Nashukuru sana daktari ameniambia kila kitu.
Poison watoto wangu hautaweza.
Sio kupoison.
Yaani mwenyewe
Hata jana
Umeanza
anajirika.
nilitoka juu tu ya hiyo kitu.
kujifunga, ni ukweli.
Hakuna cha kupoison.
Anajirika.
Angalia venye watoto wamenigeuka.
Lucy ni mtoto wako.
Unaleta aje?
Anajirika.
Lucy ni mtoto wako.
Angalia venye watoto wamenigeuka.
Unaleta aje msichana yako aolewe na
Wewe.
Mimi hautaniweza.
Justin?
Mtoto wako awe mtoto wako msichana.
Kama nilitoka kwenyu nikachukua watoto wangu nikaenda nao.
Hatuna haja na wewe, hatuna haja na wewe, tuko tuna haja na hao watoto wawili peke yao.
Hamtaniweza. Hamtaniweza.
Na tutaenda.
Nyinyi ni watoto wangu.
Hakuna haja.
Hawa ni watoto wangu.
Hakuna haja uende nyumbani. Hatuendi na wewe. Nao ndio tunahitaji nyumbani.
Na wewe jua hiyo inasema hatutakuweza.
Hata wanawahitaji.
Shukuru Mungu kwa sababu Binai na daktari wako hapa, na ukitoka hapa make sure nisikuone.
Hawa ni watoto wangu.
Wala tusifuate njia moja.
Itakuwa ni murder case. Hiyo nakuambia
Hiyo tu.
Justin
itakuwa ni
Msikane mama yenu.
na Naomi, msiweke hasira.
si alijaribu kuniua na umesema ni ukweli.
Msikane mama yenu.
Ni sawa.
Alikuwa ananiua, alikuwa amemfanyia nini?
Ni sawa, lakini
Mimi ndio mama, msikane mama yenu.
Nilikuwa mtoto mdogo 5 years anataka kuniua, alikuwa amemfanyia nini?
Msikane mama yenu.
Bado huyu ni mtu
msiweke hasira bro.
Unaita kwanza hata
sasa.
Angalia venye umepoison watoto.
Hata si mama kwa huyu kwanza tunafaa kumuita ni mtu huyu.
nenda kuite mama.
Angalia tu venye faida gani umepata sasa?
Huyu ni mnyama wawe anafanya kuishi na wanyama wenzake huko mwituni huyu.
Faida gani?
Tafadhali tafadhali hiyo jina mama sitaki
Umepata faida gani
Nilikuwa
kusikia.
kupoison watoto wangu?
nimemfanyia nini?
Umepata faida gani?
Uwe watu watatu kwa boma,
Mimi nimewaambia.
Mimi sikuwaua.
mtoto, mama na baba yao.
Na si baba
How?
Ukitoka hapa ukiniona
alikuwa mlevi akidrive. Akitoka church.
Akitoka kanisa, mtu anatoka kanisa akilewa.
Na wewe ndio unamjua kunishinda.
Tangu lini?
Wewe ulikuwa umempatia pombe.
Unajua tulipatana naye wapi?
Ulikuwa umempatia wewe kunywa hapa.
Wewe ndio mzaliwa na yeye.
Tulikuwa tunakunywa na yeye.
Ehe.
Auntie, tulia.
Wapi?
Kwa baa ndio tulipatania.
Na
Hiyo utasema yote.
Sasa unataka kusema alewangi.
tulia, nataka daktari aongee tafadhali.
Alilewa aje?
Analewa.
Aliokoka akaenda kanisa.
Tafadhali Charity.
Aliokoka wapi? Na mimi ndio nilikuwa naishi naye.
Charity Madhe, tafadhali tulia, daktari amekuleta hapa, acha azungumze na wewe tafadhali.
Wacha zungumze na daktari leo pia wewe sema ukweli, wacha kusema mauongo na kunitenganisha na boma yangu
Malizeni tuna mwanamke atoke hapa aende. Hata mimi sitaki
Hata angekuwa daktari
na watoto wangu.
Hiyo ndio hasira tuko nayo huyu na huyu mama.
singepatikana hapa.
Sitaki kumuona.
Semeni ukweli.
Yes, unajua mimi nimewapea muda kila mtu aongee yale yako kwa roho yake, ndio mimi nikifika wakati yangu ya kuongea sitaki mtu ambaye analeta kelele, na nadhani kila mtu ameongea yale ambaye yako kwa roho imemtoka, ndio hii mkutano iendelee.
Maliza tu atoke hapa aende. Sitaki kumuona mimi hata.
Mimi sijamalizana na yeye.
Na nimepea mtu kila mtu nafasi aongee, na mama, nadhani mambo yako imejulikana, mambo yako yote, kila kitu yako imejulikana, na shangaa bado unajikana nini?
Mambo gani imejulikana? Hizo zako za uongo. Hata mi Charity sijamalizana na wewe.
Na huyu mama kama unamjua, mlijuana aje?
Huyu si ni sister bwana yangu mdogo, au ndio waliparticipate kwa kunitoa kwa boma.
Bwana wako aje? Alikuwa bwana yake na ukaacha akiwa hapa kabla hajazikwa ukienda.
Ha? Si mlikuwa mnataka kunirogea watoto?
Ukienda na watoto. Kukuroga na wewe ndio mchawi namba 1.
Watoto gani unaita watoto?
Mlikuwa mnataka kunirogea watoto.
Watoto
Wewe ndio mchawi namba 1.
Lazima ningetoka.
ngoja kwanza, ni watoto gani unaongelea?
Tena nilitoka mapema kabla hata hiyo bodi.
Walikuwa watoto wako?
La kwanza.
Walikuwa watoto wako?
Hawa ni wangu.
Watoto gani
Sawa,
Hawa ni
unaongelelea kwanza wewe?
Binai.
wangu. Hawa ni wangu.
Watoto gani anaongelelea mama?
Wacha nimsaidie, wacha nikusaidie kuelewa mwanamke, nyamaza.
Nyinyi Naomi na
Mimi hata naweza kupiga piga tu sasa makofi hata.
Na bro, tafadhali usifanye hivyo. Please.
Watoto gani anaongelelea hapa kwanza?
Usitake laana.
Kaa laana gani?
Kusema ukweli. Laana gani?
Unataka niroge?
Laana.
Laana gani?
Usitake
Sisi
Si ulikuwa unataka kuniona
laana ya mama.
wazazi wetu wako hapa kwa mchanga.
siku kufa, niroge.
Usitake laana.
Wazazi wetu wako hapa kwa mchanga.
Ulitaka kuniua kufanikiwa, niue.
Umesikia? Hao ndio wanafaa kutulaani, si wewe.
Niue nifuate babangu na mamangu kule.
Hata utakufa mko
Uliua ndugu yangu
Hatutakulaani.
na mimi.
mdogo, niue pia mimi
Na protection nimewawekea.
Wewe ni mchawi, wewe ni mchawi.
niwafuate huko. Na hata sikiza hii kutoka kwangu.
Mchawi namba 1.
Unaona mwenye unasema huyo? Huyo ni familia.
Graduation tu ndio imebaki hapa
Damu, damu.
Unamwona huyo?
Hapana.
Huyo ni damu yetu sasa. Jaribu kumguza.
Jaribu.
Na utabaki nao.
Na wewe kwa
Hata jaribu kupita hapo usonge hapo.
Hautabaki nao, nenda nao.
Nyinyi ni watoto wangu bado.
Watoto wa nani? Toka
Watoto wako aje?
Nyinyi ni watoto wangu bado.
hapo mwanamke, wewe ni mchawi, watoto wako wako wapi?
ine sikitu kufanya nini wewe mama? Unaita nani mtoto wako?
Watoto wako
Naomi mimi ni mamako.
Usijaribu kuniita nini?
Tulia Naomi.
Sijaribu hata kidogo.
Ni vile tu hatutaki kufanya hapa kesi. Lakini wewe
Sijaribu hata kidogo.
Mama,
nikapatia hivi chance kidogo hivi na kufinya finya tu kichwa kana
naomba mtulie, naomba tu unyamaze, naomba unyamaze.
Mtoto wangu.
Nimewazaa, nimewalea.
ati aliwazaa.
Ulizaa nani?
Ati unasema nini?
Mwenye ulizani Lucy, kamtafute huko.
Uliwazaa aje? Uliwazaa aje?
Huyo mwenye
Uliwazaa aje?
Hebu tuambie,
Ati uliwazaa?
usijaribu kuguza hati yangu.
malizane na mwanamke.
Usijaribu kuguza hati yangu.
Tunakuheshimu sana, tunakuheshimu sana, tunakuheshimu sana.
Naomi.
Umetutesa, umetutesa maisha yetu yote.
Tafadhali, unataka kuwa pia huyu?
Tunakaa maisha yenye si yetu.
Unataka kumua pia?
Huyu ni rival wangu ajabu.
Unataka kumua pia?
Ati
Unataka kumua?
Huyu hata sikuwa na expect akiwa
uliwazaa. Uliwazaa
Unataka kumua
hapa.
wapi?
pia venye umeua wazazi wetu?
Tulia, tulia, tumalize
Wazazi wenyu
Uliwazaa wapi?
Unataka kumua venye umeua wazazi wetu ama?
sikuwaua.
Unataka kumua venye umeua wazazi wetu, si ndio?
Sikuwaua, sikuwaua. Wazazi wenyu wa gani?
Wewe mchawi, wewe nani ufai kuitwa
Naomi.
Wazazi wenyu wa
mama?
Naomi.
gani?
Sasa sisi, sitaki kusikia.
Naomi, tulia. Tulia Naomi. Yeah, Charity tulia tafadhali.
Sana sisi kabisa.
Mama, bado unakataa nini? Na Lucy unasema Lucy ni nani kwako?
Lucy ni mtoto wa rafiki yangu. Na nilikwambia hiyo jana. Na sitaki maswali za kurudiwa.
Hawezi change huyu kichwa yake kubwa huyu.
Bado unakataa Lucy sio mtoto yako?
Na hiyo story I think nilimalizana nayo jana.
Na nikimleta hapa akuje pia naye akuaibishe mbele yako,
Si umlete.
Huyo ndo shetani mwingine.
sababu unajua pia yeye niko nashughulikia aka anafika tu hapa kwa muda mchache.
Mlete daktari, mi huwezi nishtua.
Shetani ni shetani.
Mama, mambo yako ni vizuri ukubali maovu yako yote ambayo umetenda, Sababu hakuna siri yako ambayo haijulikani. Wewe mambo yako imejulikana.
Ametenda mambo mingi sana.
Mipango yote ambayo ulikuwa nayo kwa hawa watoto na kwa maisha yao, sababu hata mambo ambayo inafanya waweke uhai ni hiyo pesa ambayo unajaribu kufuatilia. Sababu unajua bila hao hiyo pesa haiwezi toka, na ndio imefanya kwamba wako hai mpaka saa hii
Na atapata.
Daktari, zidi
sababu ya hiyo pesa.
Atapata.
kuharibu na uongo. Najua umelipwa.
Hauwezi pata.
Najua umelipwa. Zidi na uongo kabisa.
Hiyo pesa, sababu huyu kijana ako na pesa mingi tu, pesa inafaa wagawane. Na huyu kijana ako na karibu milioni 12 na huyu mwingine pia pesa iko mingi, lakini hiyo pesa imesimamishwa, na hiyo ndio huyu mama anafuatilia, anapigana usiku na mchana kuenda kotini, hiyo pesa apewe.
Justin.
Lakini sasa nashukuru hii familia iliweza kusimamisha hiyo pesa isitoke, sababu najua hukuwa najua mahali watoto wako, ndio bila hiyo hao watoto hiyo pesa haiwezi toka.
Wacha kuniambia hizo vitu zote hizo, najua pesa ilikuwa ya bwana yangu. Sasa wewe na unaniambia nini?
Achia bwana yako.
Unaniambia nini? Hizo pesa najua ziko.
Na mbona huku haiambia watoto kuna pesa ambayo itafaa wapewe?
Wewe sema kitu ya maana, sema kenye imekuleta.
Ya maana gani? Hiyo yenye anasema hiyo ni ya maana sana kuliko hata yenye unaongea hiyo.
Sema kitu ya maana.
Ndio mimi nakuuliza.
Hizo vitu unasema juu ya pesa hizo najua. Na pesa ni ya bwana yangu. Hiyo ni jasho ya familia yangu.
Nakuuliza, mbona huku haiambia watoto kama kuna pesa ambayo iliachiliwa?
Hiyo si ya familia yangu, which means watoto wako
Mbona
Familia yake.
ndani.
ukutuambia?
Sikia anasema familia yake.
Mbona si ako na familia ingine?
Familia yangu watoto wako ndani.
Eh, ndo anasema sio sisi.
Uko na familia ingine ya kina Lucy na hao magaidi wenye wako kwa jela, hiyo ndio familia yako.
Wache kuwapindua akili. Wacha ni kunikana, mimi ndio mama yenu.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Huyu mtu ni stranger.
Wewe si mama yetu. Sijui mbona
Charity ni mtu amekuja
Sisi tufanye aje ndio
gaidi kwa kichwa yako wewe.
kuharibu.
asikie?
Achana cha kuharibu. Mimi sikuja kuja kuharibu. Nimekuja kuwaeleza ukweli.
Yaani wewe ni mwana wewe ngoja wewe kwanza.
Ili hali singekuja kuwaeleza ukweli hawangejua chenye kinaendelea. Wewe ulikuwa umefunika macho na hiyo uchawi yako hiyo.
Huyu kwanza ni huyu ni binadamu, huyu ni binadamu wa kawaida huyu.
Huyu hata
Yaani unasema yule kuteseka nimeteseka yote.
Kabisa, mimi ndio mama yenu.
Nitoke ushago na kuja kwa barabara nikiomba lift.
hata cha hiyo.
Nikuja kutafuta kazi Nairobi.
Pesa itatoka.
Nizunguke huko kwa mabibi na niko na pesa.
Pesa itatoka sana. Pesa itatoka, ngojea, ngojea, itatoka saa hii.
Na zaidi kuoga mtoto wako. Unaona? Huyu tu mmoja.
Hii kuteseka yote niko na pesa kwa account.
Pesa itatoka,
Imagine.
Hii kuteseka nimeteseka yote.
relax. Wacha nimalizane na vita ya watu.
Imagine.
Kuzunguka hii Nairobi yote niko na
Mbona mama hukuambia kwamba pesa iko?
Miaka yao iko imefika.
ameshinda akituambia pesa
Lakini saa hizi ni watu wa uzima.
hajai sema kitu yote.
Alafu hao watu walikuwa wananipiga vita kotini.
Hesabu tuambie, najua mbona mpaka saa hii hujakutana na nini?
Hao watu, hii familia kina Charity walikuwa wananipiga vita kotini.
Familia yetu si familia kina Charity.
Hakuna kupiga vita yenye tulikuwa tunapiga.
Wewe familia yako ni Lucy na
Sasa
Wewe mwenyewe ndio ulianza.
magaidi wako.
Hiyo tabia yako ndio ilifanya. Si mbona useme tabia yako ndio ilifanya? Mbona unajaribu kujificha wewe?
Hizi ni uchochezi.
Na
Ni uchochezi kabisa. Tabia yangu ni mzuri.
Ile tabu nimekula hii Nairobi.
tabia yako ndio ilifanya na maovu yako.
Ya kuua watu.
Sababu hata si hapo peke yake, mpaka mahali kwa mzee yako wa kwanza, tabia pia ndio ilifanya ukafukuzwa. Na hata huko bado unatafutwa, sababu vituko ile ulifanya huko nilikuambia, lakini ukakana.
Huyu anahitaji mob justice.
Ndiye akakuja kwenda
Pigwe tu
Hata kuna kenye nitakubali
kuanza kuua.
kuuawa, kufia huko.
Huyo anafaa tu, walai huyo anafaa tu kuuawa
juu hizo vitu zote umetoa kwa kichwa yako.
Mob justice tu,
kabisa.
Na labda
Eh.
kuuawa, apigwe man mpaka akufe.
nikuulize tu swali moja. Mbona ulikuwa unajaribu kubadilisha majina ya Justin na huyo kijana yako ili aende achukue hiyo pesa ambayo iko kwa
Hizo ni uongo na ni kitu siwezi fanya. Justin, wewe ni kijana mmoja, huna brother, hauna sister. Sister yako ni Naomi.
Mbona ndio niko nakuuliza, mbona uko unajaribu kuenda kubadilisha majina ambaye ilikuwa ya Justin uweke kijana yako ili hiyo pesa itoke?
Siwezi fanya hizo, hizo ni uongo.
Ngoja. Ulikuwa unataka kuchukua mali yetu, mali ya babangu, uwekelee kwa ule gaidi wako ako kwa jela, si ndio?
Usiwaamini, Justin, usiwaamini. Wacha nipigane na hii vita peke yangu.
imagine.
Unadhani hatujui?
Usiwaamini, usiwaamini.
Tuliambiwa na daktari, huyo mwenye ako jela anakufia huko. Wewe na huyo Lucy wako. Aki, shukuru tu Mungu tuko kwa public.
Na sasa tunaamini daktari. Chochote daktari anatuambia tunaamini.
Tukitoka hapo tukipatana kona mbaya, wewe kitu tutakufanyia.
Hapana, nani Justin? Usimfanyie kitu mbaya.
Umesikia alikuwa ndakuniwa nikiwa na miaka 5, 5
Hapana, wewe hujui venye tunasikia wewe.
Kwa nini
years.
Wewe usikii venye
anifanyie kitu mbaya?
Na tayari ameweza.
tunasikia.
Na watu umewaona wakiwa
Aliua
Usilipishe bro,
hapa juzi.
Hapana,
ndugu yetu mdogo.
usilipishe.
daktari ako sawa.
Aliua. Binai.
Daktari tunaamini daktari.
Nyi mmejua daktari for how long?
Wewe sijui uko una feel tuna feel man. Nyamaza hata pia wewe.
Na hizo siku zote nimekuwa na nyinyi.
Nyamaza tu. Mnaweza tu mwanamke hapa. Maana uko na roho. Mtu au ndugu yako mdogo atake kukua upone, yani upone
Hawezi kubali.
Na wazazi
na sindano,
Hadi
ameanza kwanza na wazazi.
auwe mama yako, auwe babako, auze shamba yenu, awachukue aende awafanye mteseke.
wazazi, hadi
Bado nataka kuchukua mali ya babangu kwa kijana hata mimi simjui ni nani. Wewe utafeel aje?
Justin,
Na anakuja hapa tu
Niambia nisifanyie kitu yote.
hukuteseka,
na bado ako tu na nguvu.
Mimi nasema
nimekufundisha.
Akili haukuwa nayo ya kitabu.
Tukipatana kwa kona mbaya ya mwanamke.
Una fail, unarudia
Usikuwe na hiyo hasira.
Achana cha kufundisha, cha kufundisha namna gani?
Ametufanyia nini man?
Na wewe umewafanyia nini?
Mimi niko
Mimi chenye nimewafanyia nini? Wewe na wewe nini nimefanyia?
Nimekosea nini?
Kuwaiba, uliwaiba.
Ndio msiwaue. Ndio msiwaue.
Nani, Justin, usikuwe na hii hasira ya kusema kwamba
Nimeteseka.
Wewe unajua tumewatafuta miaka ngapi?
Hizo miaka hata kama
Mbona hukuchukua kama watu wote wanaona ukawaiba? Mbona uliwaiba?
Muwaue venye mliua wazazi.
Tunaweza ua watu wetu.
Wewe ndo
Tunaweza ua aje watoto wetu sasa?
Na mliuaje wazazi wao?
Na wewe mbona uliua?
Muuaji ni wewe.
Ni wewe ndio uliua ama ni sisi?
Hapana.
Si wewe ndio ulimuua? Ona huyu.
Sema ukweli Charity. Na ujue
Tuliwaua aje wewe?
Andika, songa tu hapo tuzungumze.
Wewe unakaaje wewe?
Mama, mambo yako mimi nimekuambia. Na kila kitu yako, hakuna kitu ambayo utafanya mimi nikose kujua. Na hata huyo kijana yako ambaye uliekee majina ambayo ifuatane na ya Justin ili aende asimame kwa koti achukue hiyo pesa. Huyo kijana hata nashukuru vile yako ndani, na kitu ambayo imesimamisha wanataka familia kina kijana wakue, na hiyo ndio imefanya hiyo pesa isitoke, sababu hiyo pesa ingekuwa ilitoka, lakini unajua wanataka familia kina kijana kwa kina mzee pia wakue, ili hiyo pesa, unajua mambo ya koti huwa wanafuata process, kitu ambayo unaenda tu na unapewa, na ndio inafanya aka anajaribu sana, aka anang'ang'ana hiyo pesa ikitoka, anataka aunganishe na hii vitu zingine ambaye amechukua za Millicent, na utoroke, si ndio? Hiyo si ndio mipango ambayo uko nayo, na hata hiyo vitu mimi nilikuwa nimeona, na hiyo mambo yote mimi nimesimamisha. Hakuna kitu ambayo itafanikiwa, hata uende wapi uzunguke wapi, hakuna kitu ambaye kinaenda kufanikiwa.
Sijui, endelea tu kuongea.
Na utatoka
Na kama ni hizo ndio vitu mliniitia, hamungeniita.
Hata sikuwa nakuita mama.
Hivyo venye hujui utajua.
Hamungeniita.
Hivyo venye hujui utajua.
Endeleeni tu kunikana, mnakana mama yenu na ni laana ndio mnatafuta.
Wewe ni muuaji.
Mutalaaniwa.
Mama yangu alizikwa.
Acha na Mungu mwenye naomba.
Wewe sema.
Endeleeni Daktari, endelea na uongo.
Mchawi. Mchawi ama
Usiseme hapa mambo na kulaani, sema utaturoga.
Endelea na uongo yako.
Wake huyu
Angalia venye umeniseparate na familia yangu.
Utaturoga. Hata hapa tutatulaani, ni utaturoga venye umezoea.
Kitu ile mimi nataka, sababu bado anakana kwamba huyo mtoto Lucy si wake. Mimi vile nilikuwa nimewaambia nataka huyo Lucy pia afike hapa ili kila mtu athibitishe na ukweli yote ijulikane, sababu nimekuambia hakuna kitu ambayo utafanya mimi nikose kujua, ama hakuna kitu ambayo utapanga mimi nikose kuona mipango yako yote, kila kitu ambayo unafanya. Hata vile ulituma Lucy aende kwa nyumba achukue vitu atoroke nayo, bado hiyo unakataa.
Hakuna kitu nilifanya.
Lucy ndiye amechukua.
Yeye ndiye alituma Lucy.
Lucy alienda kwa nyumba akabeba vitu, hiyo vitu ambayo huyo kijana anasema ilipotea.
Jana baada ya kutoka hapa tukiwa meeting.
Si alitoka tu mapema, hatukumaliza.
Alitoka tu tukiwa tunazungumza
Alipita wakaongea na mama, mama akaambia enda chukua hizo vitu ukuja nayo tuunganishe na hii. Wako na mipango mingi, ndio maana nataka huyo Lucy pia ifike hapa ili mambo yao yote nianike.
Daktari, hata jana nilikuambia hakuna mali unaweza nifanya na hakuna mali unaweza nipeleka. Hizo vitisho zako nimezoea daktari, hakuna kenye unaweza nifanya. Endelea kusema mauongo.
So madam, mbona mfanye hivyo?
Mimi si mkali. Huyo ananiharibia boma, ananiharibia familia, mpaka anaenda anatafuta huyu mwanamke.
Lucy alikuja jana nyumbani.
Hakukuja.
Lucy hakuja nyumbani jana.
Hakukuja nyumbani.
Na vitu ambayo alikuletea,
Hawezi kubali.
Hakuna kenye aliniletea.
sababu muko na mipango ya kuuza hizo vitu na hiyo pesa ambayo mko mnajaribu kusukuma ya baba ya Justin ikitoka, muunganishe yote mtorokee Kongo. Si hiyo ndio mipango ambayo mko nayo?
Hakuna kitu kama hiyo kwa familia yangu.
Huyu mama babatu alitoa wapi?
Kwenda na kila kitu
Huyu mama babatu alitoa wapi?
Imagine anataka kila kitu.
Nilikufanyia nini ndio tufike? Nilikufanyia nini?
Niliacha kuniongelesha juu hizi vitu zote ni njama yako.
Wewe unaongelea mili kama mimi ningekufia Nairobi.
Wacha kuongelea mili nini? Usijaribu kuongelea mili wewe.
Ona
Usijaribu kuongelea mili hata wewe.
Mutarudi back to senses yenu. Wacha nipige hii vita nimalize.
I'm losing it, man.
Usijaribu kuongelea mili hapa.
Huyo Wakati nimeteseka huyo mwenye unaongelea ndiye aliniokota hii Nairobi wakati ulinitesa.
Tuongelee mili. Tunaongelea wewe. Ndio hiyo sasa.
Nikuja kutafuta kazi. Sasa unyamaze.
Alikuokota kwa nini?
Sijui ulikuwa unatutesa.
Hapana.
Nimewatunza vizuri.
Huyu ni mwanamke aina gani? Na bado yanakinakana tu hata
Ati umewachunga vizuri na unaua familia yao.
Vizuri, vizuri, vizuri kabisa.
au vile ni guilt.
Unaua familia yao kuwapumbaza.
Vizuri kabisa.
Uwe ndugu yetu, uwe babangu, uwe mamangu,
Hizo ni vitu za
Na bado anataka mali.
ututupia mashetani, ukuje juu nitafutie mtoto wako nioe, uchukue mtoto
kuambiwa. Hizo ni vitu za kuambiwa, Justin. Hizo ni vitu za kuambiwa.
Mpaka zaa na yeye, ayo mtoto pia kuzaa na yeye
wangu uweke kwa uchawi.
Yaani mna trust hao watu kunishinda.
bado huyu mtoto bado huyu mtoto mjukuu bado sijui anamfanyia nini.
Mnaweza trust hao watu kunishinda surely.
Mjukuu wako umemfanyia nini kwanza?
Sasa uko na mjukuu mwenye amepatikana watoto wako wawili, hata ufeel
Ai.
Ah, kwanza mjukuu wako ulimfanyia
anything.
Hapana.
nini ndio aanze kuongea hapa?
Rudini tu chini. Mimi nimekufa na nyinyi nyakati ya shida na ya raha.
Huyo anahitaji mob justice huyu. Na mimi na lose walai. I'm losing it.
Mama, mimi nilikuambia.
Nasikia nimuinue tu hivi juu nimwangushe chini.
Mimi nilikuambia wewe ungekubali hii mambo yako. Kubali tu. Uambie watu ukweli, sababu mimi nimekuambia hakuna kitu ambaye utanificha. Na mimi nataka huyo Lucy wako akuje hapa, sababu kuna kitu ambaye nataka nifanye pia akiona na kila mtu akiona. Si ati mimi nimekuacha ama mimi nimekuwa nataka mambo yako yote ijulikane. Ili nikifanya kitu najua makosa yako ni hii na hii na hii. Sababu naona umejipika kifua kwamba sitakuweza, hakuna kitu nitakufanyia. Si ni hivyo haka unasema?
Na si ni ukweli?
Sasa kitu ile nataka kufanya,
Uniwezi wewe.
Kwa hivyo
unajua mimi huwa napea mtu muda, huwa napea mtu muda, lakini naona vile pahali tunafikishana, naona tunavuka mipaka.
Uchawi yake inafanya kazi vibaya sana.
Sababu huyu kijana alikuwa na kiburi, nilimpea muda, lakini unaona amerudi chini, ametulia na amekubali kurekebika.
Sijui ni mdogo.
Na pia wewe nimekupea hii muda, lakini naona mahali tunafikishana.
Huu ni mdogo. Uwezi, uniwezi, uniwezi.
Nataka huyo msichana yako, huyo mtoto afike hapa ili mambo yenyu yote nianike,
Jaribu venye ulijaribu yote.
Anajipiga kifua.
na kitu ile nitafanya nitafanya tu. Mimi siwezi kuachilia hiyo, naye siwezi kudanganya. Kuna kitu ambaye nataka nifanye. Wacha tungoje huyo msichana sababu hayuko mbali. Mambo yako nilikuwa nimepanga tu kitambo.
uchawi amefunza mpaka mtoto wake.
Nilikuwa nimepanga kitambo sana.
Inafaa
Watoto wake, si hata mtoto, watoto wake.
inafaa hata pia akufe.
Huyo mwenye unasema Lucy kama ameingia kwangu na hakuna CCTV footage imechukua picha yake akichukua.
Imagine.
Sio tu ni mchawi tu kama mama
Eti nilimuona tu kama anatoka.
Mchawi, mchawi vibaya sana.
yake. Juu aliingia aje na alitoka aje sijui. Niliona tu akiingia kwa nyumba kutoka sijui.
Bado kona ujazi.
Documents ni kama zimeevaporate. Amefunza uchawi iko tu kwa familia. Thank God hata wewe si mama yangu.
Bado kona guts za kukuja hapa kutuita watoto wake.
Thank God wewe si mama yangu.
Mimi ni mama yenyu.
Una hata adabu mama.
Sawa sawa, so tunataka tusubiri huyo Lucy afike ili tuweze kujua hivi venye inaenda.
Uchawi tu. Uchawi kama mama yake.
Umesema Lucy hayuko nyumbani, hakukuja nyumbani.
Lucy hayuko nyumbani.
Na kutoka jana umeongea naye?
Sijaongea na Lucy.
Kwanza huyu mama vile alitoka kwa kijiji, watu walifurahi sana vile alitoka kwa kijiji.
Sijui mlinitoa.
Sababu alikuwa anaangamiza area mzuri, hatukukutoa.
Sijui mlinitoa.
Wewe mwenyewe ndio ulichukua watoto wawili ukatoroka nayo.
Mlinitoa na mimi nikatoka. Na nikaenda hata nikakuwa tajiri.
Ukakuwa tajiri aje?
Mlinitoa.
Tajiri kwa uchawi.
Tajiri ya
Mlinitoa
Tajiri kwa uchawi.
uchawi, tajiri ya uchawi.
uchawi gani?
Tajiri
Mimi
Uchawi.
kwa mali za
naomba hata hao
Kwa mali za
wenyewe.
watoto nilikuwa nawapelekanga church.
watu. Utajiri kuuza shamba ya watoto
Wewe
Niliuza
wawili.
ulikanyaga kanisa.
hiyo shamba ndio ninunue shamba mahali pengine.
Wewe ulikanyaga kanisa mwisho lini wewe kwanza?
Ununue shamba aje? Shamba ilikuwa yako yenye ulikuwa unauza.
Ninunue shamba mahali pengine. Hii yenye mlikuwa mmekoroga uchawi, mlikuwa mnataka niishi.
Koroga uchawi aje?
Uchawi huo ndio ulikuwa unakoroga.
Na wewe ndio mchawi hapo.
Nilitoka. Angalia venye mmeinfluence watoto wangu surely.
Aki Binai.
Sasa mtapata nini?
Hakuna cha kuinfluence watoto.
Saizi tu ni uoga, niko ni vitu ametufanyia mpaka penye imefika, niko na uoga na yeye kidogo.
Ni wewe mwenyewe ndio watoto wamejua ukweli, ndio sababu wanakukana wewe.
Hapana.
Lakini tu
Wamejua ukweli, wamejua kila kitu.
Sawa sawa, mwache tusubiri Lucy afike vile daktari amesema tafadhali. Director kata, acha tumsubiri Lucy.